Ulikuwa mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, lakini pia mchezo ambao hautosahaulika kamwe na mashabiki wa Simba, mchezo ambao utakumbukwa sana pia na mashabiki wa Dar es Salaam Afrika baada ya timu yao kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5-1. Vikosi viwili, kikosi cha Simba ambacho kimeanza leo, Aishi Manula amerudi golini, Kapombe Hussein kama kapteni, Henoki Chamaloni, Ngoma, Kibu Dennis, Kanuti, Baleke, Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza au wachezaji ambao wameanza wa Simba. Lakini pia ukija kwa upande wa Dar es Salaam Afrika alikuwepo Diarra, Yao Yao, Lomalisa, Baka, Jobu, Aucho, Maxi, Mudathir, Musonda, Ziki pamoja na Zozo Ume. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza ambacho kimeleta majanga upande wa Msimbazi. Mchezo huu umemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa na Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 5-1. Michezo miwili ya ligi kuu Dar es Salaam Afrika ameweza kupata ushindi wa mabao 10 katika michezo miwili na kuweza kushinda mabao matano matano mara mbili katika ligi kuu ya NBC. Sasa itakuwa ni mchezo wake wa tatu kwa ligi kuu kuweza kushinda mabao matano, yani mabao matano katika mechi moja. Leo hii ameweza kurudisha chenji, alikuwa bora kabisa katika dakika zote za mchezo huo na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Tusubiri tu taarifa kwa umma upande wa pili au mambo yatakwenda namna gani, lakini Dar es Salaam Afrika wananchi wamecheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia, lakini pia wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha vile ambavyo walivyo bora na wameonyesha kuwa wanataka tena ubingwa kwa msimu mwingine tena kunako NBC Tanzania Bara. Hizi ni salamu za Al Hilal, salamu za CR Belouizdad, lakini pia salamu za timu zingine Afrika zinazocheza klabu bingwa barani Afrika, huenda zikakutana na Yanga, zimepewa salamu rasmi kutoka kwa wananchi. Mchezo huu umemalizika kwa mabao 5-1, Simba akitoka vichwa chini kwa mabao 5. Sisi Real Media hatuna cha ziada. Bye bye.